Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika mambo ambayo pia yamenijia niyaeleze hivi sasa hivi, watu wanalalamika sana kuhusiana na ugumu wa maisha, kiasi ambacho inatokea pahala pengine mtu anaamua kuhama kutoka mji, inawezekana ndio aliozaliwa, akaenda mji mwingine kwa ajili ya kutafuta maisha. Ukimwambia nini, anasema hapa nyumbani hakueleweki. Sasa kwa hili utakuta watu wanatofautiana. Watu wa Afrika wanakwenda Ulaya, wa Ulaya wanakuja Afrika. Watu wa Arabuni wanakuja Afrika, wa Afrika wanakwenda Arabuni na nchi zingine za Asia. Lakini hata hapa hapa nchini kwetu Tanzania utaona watu wanapishana, huyu anakwenda Mwanza, wa Mwanza anakuja Dar es Salaam, wa Dar es Salaam anakwenda Ikwiriri, wa Ikwiriri anakwenda Musoma, wa Musoma na Amia Zanzibar. Nini? Wanasafiri ili kutafuta maisha, na kinachowaondosha pale ni kwamba pale walipozaliwa maisha magumu. Mimi nimeingia kitu kimoja pia niseme, hilo halikatazwi la kuhama mji kwenda mji mwingine kwa ajili ya kutafuta maisha ni sawa sawa. Maelezo ni mengi sana katika vitabu tuliyosoma, hata Qur'ani inaelezea hivyo, lakini ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, chukua mfano hata wanachuoni mkubwa akiwemo Imam Shafi rahmatullahi ta'ala alaihi, anasema safiri fi talabil ula, safiri katika kutafuta mambo matukufu. Kuna sehemu nyingine akasema wazi, akasema wa fil asfari khamsu fawaid tafarruju hammin wa iktisabi maisha wa ilmin wa adabin wa suhbati majid. Maana katika kusafiri kuna mambo mengi, unapata elimu, unapata adabu, unapata na maisha, unapata marafiki. Watu wanaujua ubeti huu maarufu sana, hasa watu wanaokaa madaris na wanawasikia mashehe wanayasema kila siku. Na ni kweli katika kusafiri kunabadilisha maisha, lakini pia unaweza kupata unafuu ukilinganisha na pale. Lakini tukiitizama dunia ya sasa watu hawapati unafuu. Najua hii clip itakwenda Ulaya na kuna clip hii itakwenda Afrika, clip hii itakuwa Asia, clip hii itakwenda sehemu nyingi tu. Nyie wote mnaoisikiliza mtakuwa mashahidi. Sasa hivi huko Ulaya mlipo pia matatizo, na mkija Afrika matatizo, Arabuni matatizo, sijui wapi matatizo, hivyo tofauti na huko nyuma. Nini maana yake? Jambo kubwa la msingi ni hili ninalotaka kulisema kwamba hiyo ni sababu ya kutafuta maisha. Kusafiri ni sababu ya kutafuta maisha, lakini ni sababun wahamiyun dhanniyun, ni sababu ya kubahatisha tunaweza kusema. Lakini ipo sababu ya hakika. Mtanishangaa kidogo kwa sababu watu wengine mnaweza kuwa wasomi wakubwa kunishinda mimi katika hili. Nayo ni sababu ya hakika ni nini? Sababu ya hakika ni kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuhakikisha ulimwengu hauna madhambi, hasa ili jambo kubwa la zina. Mabwana, zina imechukua nafasi kubwa sana. Ndugu zangu mnaotizama hii, zina imechukua nafasi mpaka imekuwa ni kitu cha kawaida tu hivi sasa. Waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atukinge na tuhifadhi na jambo hili. Mwenyezi Mungu katika surati Nur aya namba 35, kisikosei kama hivi, lakini ni katika surati Nur. Mwenyezi Mungu, tizama haya maneno anasema, wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum, akasema in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlih wallahu wasi'un alim. Katumia fi'lu amri, yani anaamrisha waozesheni wajane miongoni mwenu na wale waliokuwa wema katika watumwa wenu na wajakazi wenu. Jawabu linakuja, in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli, ikiwa mafakiri, mafukara, yani maskini, hawajiwezi, kwa kitendo cha kuwaozesha wakawa kila mmoja ana mke na mwanamke ameolewa ana mume, Mwenyezi Mungu hapa anasema yughnihimullahu min fadli, Mungu atawatajirisha, atawawezesha maisha yao katika fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu wasiun alim, ni mpana wa rehma na fadhila, tena anajua matatizo yanayowakumba huko ulimwenguni. Kwa hali ni hiyo, hivi sasa hivi tukiwa tumetumia jambo hili, basi matatizo yatakwisha duniani. Nifupishe clip, nisiseme maneno mengi sana.
Kuna hadithi japokuwa wanachuoni wengine wanaisema ni dhaifu, lakini kama inavyojulikana unaweza kuitumia katika fadhailul a'mali na katika kuhamasisha. Wanachuoni wanalijua jambo hili, watu waliosoma kanuni za hadithi, mambo ya mustalahul hadithi. Kuna inasemekana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, azina turithul faqra wa tanqusul umra, zina inaleta ufukara na zina inapunguza umri wa watu. Zina inaleta ufukara na zina inapunguza maisha na umri wa watu. Kwa hiyo uwepo wa zina, basi yanapatikana haya mambo mawili: ufakiri duniani na watu watakuwa wanakufa mapema. Niseme hapa, wakati mwingine watu tunadhani hizi awamu, kutoka awamu ya mtawala huyu kuja awamu ya mtawala mwingine, ndio inaopelekea moja kwa moja watu kuwa na maisha magumu. Pamoja na hayo lakini nikwambieni, zina uwepo wake, hata kama kuna awamu ambayo ina baraka ndani yake, maisha yataendelea kuwa magumu, maisha yataendelea kuwa mazito hata ukiama. Na zina ile sio sharti ni zini mimi waliyadh billah au wewe unaonitizama. Uwepo wa zina tu hapa mtaani tunapokaa hapa, ikipatikana watu wanazini, mtu mmoja na mwenzio wakazini tu, basi wote si washatuambukiza. Tutakuwa mafukara na pia itakuwa ni sababu ya sisi kufa mapema. Sasa tujitizame katika mitaa tunaokaa, kuna zina ngapi zinazofanyika kipindi hiki? Mimi na wewe tunaendelea katika klipu hii, mambo yakoje huko? Niseme jambo lingine, sasa hivi hataki kujia mtu, nataka kufanya biashara na wewe, usimuulize umesoma la haraka haraka, wala usimuulize una pesa ngapi bwana, ili tushirikiane tushare katika biashara zetu. Wala usimuulize, muulize umeoa? Umeoa baba, ili tushirikiane katika biashara ya kuuza mafuta au biashara ya kuuza nazi au biashara ya kuuza mkaa au biashara ya kuuza magari au biashara ya kuuza vijora, majinzi na mashati. Ushaoa? Akikwambia sijaoa, mwambie hapana, oa kwanza ili tuje kufanya biashara. Sawa sawa, kwa sababu in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli. Kumbe miongoni mwa vitu vya kuongeza baraka katika biashara zetu ni kuhakikisha mimi na yule ninayofanya naye biashara kila mmoja ana mke, kama wanawake kila mmoja ana mume wake. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi, nimeona sharti nilieleze katika yale masala ya kukumbushana hapa ulimwenguni, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutosheleze kwa fadhila zake na atutengezee maisha yetu, lakini pia atuweke katika hali nzuri tunayohitajia kama binadamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Azina turithul faqra wa tanqusul umra, zina inaleta ufukara, lakini zina inaua mapema. Hapa imetumika mafuhumul mukhalafa. Mafuhumul mukhalafa ni kuongea na mtu kwa kinyume nyume. Maana mtu akikwambia kaa chini, maana yake amekwambia usisimame, na akikwambia simama, maana yake amekwambia usikae chini. Watu wa sheria wanasema amrun bishai'in nahyun bididdihi, kuamrisha jambo ni kukataza kinyume chake. Kwa hiyo azina turithul fakara, maana yake zina inaleta ufukara, kinyume chake ndoa inaleta utajiri. Azina wa yankusul umra, zina inaua, maana yake ndoa inarefusha maisha. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.